Amen.
Basi kwa neema ya Mungu tumepata kibali tena, ikiwa ni siku nyingine tukiendelea na somo letu ambalo tumelianza vipindi kadhaa huko nyuma, na leo kikiwa ni kipindi cha nne. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Yamkini ndio mara ya kwanza unalisikia somo hili, aidha kupitia YouTube, basi fuatilia mtiririko ambako tumeanzia na hatimaye mpaka kufikia hapa leo, ili kusudi twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi tena tukaombe tunapoenda kuingia kwenye somo letu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena katika siku hii nyingine ambayo Bwana umetupatia kibali kuja nyumbani mwako kwa ajili ya kuendelea kutufundisha yale ambayo umekusudia wewe. Na kila mmoja ambaye Bwana amefika mahali hapa, endelea kutujalia neema ya kuweza kuelewa maandiko na neno lako lile ambalo umelikusudia katika maisha yetu. Na hata mimi ambaye ninasimama kama mwalimu mahali hapa, wewe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu ukazidi kutufundisha katikati yetu. Wewe ukanitumia kama chombo tu, bali ile hekima na maarifa na kila ambacho nataka kuzungumza na jopo hili, Bwana ninayakabidhi mikononi mwako. Ni katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Somo letu lina kichwa kikuu kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na tumeanzia mahali hapo nyuma, na kwa wiki iliyopita, kabla ya hiyo iliyopita, tuligusia vitu kadhaa ambavyo ni vitatu vinavyounda kitu ambacho kinaitwa ibada. Ili kusudi ibada iweze kukamilika kwa mujibu wa Agano la Kale, ilikuwa ni lazima kuwe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni lazima kuwepo na hekalu ambapo ni mahali pa kuabudia. Tuliona na tukapata picha zake kwa mfumo wa ile hema la kukutania ambalo lilikuwa lina namna ya kubebeka. Lakini pia tukaona katika muktadha wa Agano Jipya hekalu ni kitu gani na tukapata maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho tukiona kilichokuwa kinaunda kitu cha ibada kuweza kukamilika ilikuwa ni kuhani. Lazima kuwe na kuhani ambaye ndiye mtu wa kati anayefikisha mawasiliano kutoka kwa mtu anayeabudu kwenda kwa Mungu. Na wiki iliyopita tuliangalia kwa habari ya kuhani kwamba kuhani alikuwaje, na leo kwa maana ya Agano Jipya kuhani anasimama ni nani. Na tukaona kila mmoja ambaye ameokoka, mtu yeyote ambaye ameokoka anasimama kama kuhani. Na ukuhani wetu katika Agano Jipya ni ukuhani ambao ni wa thamani sana, ni ukuhani wa level za kifalme.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu cha tatu ambacho kinachounda kitu cha ibada ni sadaka. Sadaka. Na leo tunaanza kuchambua kwa habari ya sadaka. Sadaka ambazo zilikuwa zikitumika wakati wa Agano la Kale zilikuwa za namna gani na zilikuwa na mlengo gani, na leo katika Agano Jipya tunatembea nalo, hizo sadaka tunazienenda kwa jinsi ya namna gani? Sasa katika habari ya sadaka kuna mgawanyiko ndani yake. Kuna sadaka za namna tofauti tofauti, tukianzia kwenye Agano la Kale ambalo ndio tunasema kwa mujibu wa maandiko ya kwamba ni kivuli cha kitu halisi. Kwa hiyo kwa sasa tunatembea katika kitu halisi. Wakati wa Agano la Kale kilikuwa ni kivuli cha mambo ambayo tunayoishi leo. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tujue vizuri, tuweze kutofautisha kipi kilikuwa ni kivuli na kipi ambacho ni kitu halisi kwa sasa ambacho tunatakiwa tukiishi na tukienende kwacho. Lakini kama tukishindwa kuelewa kitu halisi ni kipi na tukazidi kutembea kwenye kivuli, maana yake hatutaona matokeo ambayo tunatakiwa kuyaona kwenye kitu halisi, na badala yake tutabakia kwenye kivuli na matokeo yatakuwa hayaonekani. Sasa kwenye kipengele tunapozidi kuingia ndani, na hasa kwenye kipengele cha sadaka, ninajua tumeshafundishwa vitu vingi kuhusiana na sadaka. Sio neno geni leo ndio nalisikia kwamba sadaka. Sadaka umeshafundishwa yamkini ni hapa au mahali pengine, au umesikiliza mahali, au kabla hujaingia huku ulikuwa mahali pengine ambapo ulifundishwa na ulitekeleza na kuyaishi Maisha ya ibada kwa namna ya sadaka, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukifanya kwa mujibu wa maelekezo na mahali ulipokuwa. Sasa ninaomba ufahamu wako uweke free, niweke free, yani uweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ikusudi unielewe vizuri kwenye hiki tunachoanza kuingia. Ufahamu wako uweke huru, uweke huru kwa kile ambacho unachokijua. Hebu fanye kama ukijui, halafu sasa ufungue ufahamu wako kuweza kupokea kitu. Halafu kishamaliza kupokea kitu cha leo, rudisha ule ufahamu wako wa zamani, anza kulinganisha na upembue kipi ni sahihi na kipi sio sahihi kwa mujibu wa vile ulivyofundishwa huko nyuma na kwa mujibu wa kile ambacho tunachojifunza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa katika sadaka, tunapoongelea sadaka tunafahamu maana yake, si ndio? Nani anaweza kaniambia nini maana ya sadaka? Nani anaweza kaniambia nini maana ya sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ninajua utakuwa unajua maana ya sadaka kwa sababu pia wako unatoa sadaka. Kwa hiyo kama unatoaga sadaka na unajua ni nini maana ya sadaka, yamkini unaweza usieleze kwamba sadaka ni 1, 2, 3, lakini ndani yako unajua unaposema sadaka ni kitu gani. Sasa katika sadaka za Agano la Kale, sadaka za Agano la Kale zilikuwa nyingi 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 nyingi, lakini tutajaribu kuangalia katika mafungu kadhaa, na leo tutaangalia sadaka hasa tutajikita kwenye hii sadaka aina ya zaka. Sadaka aina ya zaka hii ambapo ndipo kuna mkanganyiko mwingi kwenye hiki kipengele cha sadaka aina ya zaka. Kwa hiyo hapo tutaingia na kujikita zaidi. Lakini kabla tujaingia kwenye hizi aina za sadaka kwa maana ya zaka, ninahitaji kwanza tuangalie sifa za sadaka iliyokuwa ikitolewa katika ibada ile ya Agano la Kale. Nahitaji tuangalie kwanza hiki kipengele cha sifa za sadaka. Sifa za sadaka ambazo zilikuwa zikitolewa katika Agano la Kale. Sifa za sadaka ambazo zilikuwa zikitolewa katika Agano la Kale. Kabla tujaingia kwenye kwanza kuchambua aina moja baada ya nyingine kwenye hizi sadaka. Na kumbuka ya kwamba tunapozungumza habari ya ibada, ibada ni swala la upatanisho kati ya mtu anayefanya ibada na Mungu, au anaweza kuwa ni Mungu aliye hai au ni miungu kwa maana ya mizimu au vitu vingine ambavyo vinasimama kama Mungu kwa ajili ya kufanyiwa ibada. Sasa kwenye ibada ya Agano la Kale, ili kusudi sadaka iwe sadaka, ilikuwa na sifa kuu mbili. Sadaka ya Agano la Kale ili kusudi ihesabike na kukubalika kwamba ni sadaka kweli, ilikuwa inatakiwa kuwa na sifa kuu mbili, ili kusudi ule upatanisho au ile maana ya sadaka iweze kukaa mahali pake. Sifa ya kwanza, sadaka ilitolewa hekaluni. Sadaka kama sadaka ili kusudi ihesabiki kama ni sadaka ya kufanya ibada inayokubalika mbele za Mungu kwa mujibu wa Agano la Kale, ni lazima itolewe hekaluni. Hakuna sadaka ambayo ilikubalika kama sadaka ya ibada ambayo ingetolewa nje ya hekalu. Na hapa ninaomba tufuatane kwa makini sana. Hapa tunazungumza hizi sifa ni zile sadaka ambazo za ibada, sadaka zile za ibada. Na tutazidi kuangalia kuna sadaka zingine ambazo zilikuwa zinatolewa hata nje ya ibada, lakini zenyewe zinahesabika ni sadaka. Lakini kwenye hizi sifa za sadaka tunazoziangalia hapa ni zile sadaka ambazo zilitolewa mahali pa ibada.
Cha kwanza ni lazima hiyo sadaka itolewe hekaluni na wala sio mahali pengine tofauti na hekaluni. Na hii tunapozungumza hekalu ni lile jengo ambalo Mungu alitoa maelekezo ya kwamba ndipo mahali panapotakiwa kufanyika ibada. Na hii tunaiona kwenye maandiko kadhaa. Tukiangalia Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 na wa 12.
Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 12.
Amina. Amani kidogo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 na wa 12, neno la Mungu linasema,
Mambo ya Nyakati mstari wa 11 na wa 12. Ndiyo
hivyo Suleimani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Suleimani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
nyumba ya dhabihu. Na mahali hapo sasa ambapo tayari Sulemani ametengeneza lile jengo ambalo alielekezwa na Mungu na tayari limekamilika, na Mungu anamwambia ndipo mahali ambapo patakuwa panatolewa dhabihu na wala sio mahali pengine tofauti na hapo. Lakini pia tukiangalia Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6.
Ndio.
Biblia inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na za wazaliwa wa kwanza na makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mstari wa 6 hapo, Bwana anatoa maelekezo ya kwamba hizo sadaka zote za namna gani na aina zote, zaka na vitu vingine vyote lazima vipelekwe mahali fulani ambapo ni hekaluni, na ndipo hapo kunapotakiwa kutolewa hizo sadaka. Lakini kama haitoshi, kwa kusisitiza hili ya kwamba sadaka ni lazima itolewe mahali pa hekalu na kuitolewa adhabu ya mtu yoyote ambaye atakayefanya kinyume kwa namna ya kutoa sadaka nje ya utaratibu wa maelekezo ya kutoa mahali pa hekaluni ambapo Mungu amepaelekeza. Na hii adhabu tunaiona kwenye ile Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mambo ya Walawi
Sura ya kwanza, no, sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
sura ya kwanza. Nitasoma Mambo ya Walawi 17:1-4.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Musa akisema, sema na Haruni na wanawe na wana wote wa Israeli ukawaambie neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwanakondoo au mbuzi ndani ya marago, au atakayemchinja nje ya marago, wala hamleti mlangoni pa hema ya kukutania ili amtoe kuwa matoleo kwa Bwana mbele ya hema ya Bwana, mtu huyo atahesabiwa kuwa ana hatia ya damu, amemwaga damu, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Maana yake wewe utapotezwa. Ilikuwa ni mazingira ya leo hii tunasema watu wasiojulikana wangekupeleka mahali kusikojulikana, wewe pamoja na watu wako, kwa maana ya familia yako wote, hii adhabu ingewakumba.
Amen.
Kosa ni nini? Umefanya kutoa sadaka nje ya mahali ambapo Bwana amepaelekeza.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona swala la sadaka lina uzito na Mungu anachukulia kiuzito wa tofauti. Tofauti kabisa na sisi ambapo tunavyolichukulia. Sometimes ukiwa unahesabu sadaka unaweza kuona vituko vya kila namna. Utakuta zile hela mbovu mbovu ambazo ukipeleka dukani zimeshindikana, mtu ndo amezileta mahali, amezipeleka kanisani. Zile zilizochanika chanika zenye marangi rangi nini ndio zinaleta kanisani. Lakini unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Mungu swala la sadaka aliipatia uzito wa kutosha. Sasa hiyo ni sifa ya kwanza, kwamba ni lazima sadaka ya ibada itolewe mahali pa ibada ambapo ni hekaluni. Lakini sifa ya pili ya sadaka ya ibada ni lazima iwe yenye uhai. Iwe yenye uhai. Sifa ya pili, iwe yenye uhai. Sifa ya kwanza ni lazima itolewe hekaluni, lakini sifa ya pili ni lazima iwe yenye uhai. Sadaka yoyote ya kufanya ibada, kwa maana ya kufanya upatanisho kati ya mtu na Mungu, ni lazima iwe yenye uhai kwa mujibu wa Agano la Kale. Kwa hiyo basi, hakuna chochote ambacho kingekubalika kama sadaka kama hakina uhai ndani yake. Na unapozungumza chenye uhai ni pamoja na wanyama kama ng'ombe, kondoo, mbuzi, lakini pia mimea na yenyewe ina uhai. Msimu huu si msimu wa mvua, eh? Sawa? Msimu huu ni msimu wa mvua. Ukichukua punje ya mahindi, maharage au kitu kingine ambacho zile nafaka, ukiweka ardhini kukawa na maji na vitu vinavyotakiwa, utaona tayari kuna kitu kinaanza kuchipuka, si ndio? Kinaanza kuchipuka. Lakini ukichukua shilingi 100 ukaidumbukiza hapo, ukaweka na mbolea, mwagilia sana, itachipua hiyo shilingi 100?
Hapana.
Haichipui. Basi hata shilingi 100 hapo ni ndogo sana, weka 10,000 sasa, itachipua, eh?
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu kile ni kitu ambacho hakina uhai. Lakini punje ya mahindi ina uhai. Na ndio maana unapoweka chini, mazingira yawe vizuri, utaona tayari inaanza kukua. Inaanza kukua, manake ina uhai. Na unapozungumza swala la upatanisho, na Mungu alikuwa anataka uhai wa kile kitu kilichoko ndani yake, na wala sio kupeleka kitu ambacho hakina uhai, ambacho kimetengenezwa na mwanadamu kama pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 6.
Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 6.
Biblia inasema, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 6.
Ndio.
Mfalme Suleimani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako mbele ya sanduku, wakichinja dhabihu za kondoo na ng'ombe wasiohesabika wala kujumlishwa kwa kuwa wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona kuna kondoo, kuna ng'ombe na vitu ambavyo vilikuwa na uhai kwa ajili ya kutolewa dhabihu. Lakini ukiangalia kwa habari ya uzito au msisitizo wa kwamba swala la sadaka ya ibada ni lazima ilitakiwa kiwe chenye uhai na ilitakiwa ifanyike tu mahali pa hekalu. Kuna watu walikuwa wanaishi sehemu za mbali tofauti na mahali ambapo hekalu lilipo, na kwa kuwa kinachotakiwa ni kitu chenye uhai, ilikuwa inawalazimu waende na kitu chenye uhai. Sasa ikiwa mtu yuko mbali hawezi akaswaga, ikisema kuswaga tunaelewana au ni neno la Kisukuma?
Sometimes maneno yangu ya Kisukuma lakini ya Kiswahili, kwa hiyo ukawa Kisukuma nimeingilia kando usishangae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama wewe una ng'ombe na unataka kwenda kutoa sadaka hekaluni, labda ni ng'ombe 100, kuzitoa mbali unaona ni shida. Unachokifanya, unauza zile ng'ombe, unasafiri na pesa. Ukifika eneo la hekalu, kulikuwa na utaratibu uliowekwa wa sadaka ambazo utanunua pale zenye uhai, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kwa hesabu ambazo umeuza kule, halafu unazitoa pale zikiwa ni vitu vyenye uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na ndipo hapo tunaikuta habari ya Yesu alipoingia hekaluni na kukuta hekalu limefanyika mahali pa kufanyia biashara, yaani tofauti sana ule muktadha ambao hekalu ilitakiwa lifanyike, kwa sababu ilionekana kwamba kutokana na taratibu za ile sadaka kwanza ilikuwa na vigezo na masharti vingi, sina namna ya kuweza kuingia kwa ndani.
Amina.
Sio tu ng'ombe ambaye umemtoa huko anaweza akafaa. Kwanza kuhani ampitishe kwanza, mkague, amwangalie hana dosari kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu. Halafu akishakubalika sasa ndio aende hatua nyingine ya kuweza kutolewa sadaka. Kwa hiyo hiyo process na mlolongo ukawa ni mrefu, na badala yake ikabidi ziletwe mifugo pale pale hekaluni, makuhani wazipitie, ambazo zimethibitika na kukubalika kwamba zinafaa kwa ajili ya kutolewa sadaka. Mtu atakapokuja anatoa pesa yake, anachukua tayari ambaye ameshapitishwa na tayari kwenda kutolewa sadaka. Na ndipo hapo sasa watu wakanogewa biashara badala ya kuconcentrate na lile jambo ambalo limefanyika kuwepo kwa hekalu mahali pale kufanyika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo hapo sasa unapokuta au unapoona Yesu anapofika pale kwenye eneo la hekalu, kwenye ile Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili mstari wa 14 mpaka 16. Yohana sura ya pili mstari wa 14 mpaka 16.
Nitasoma Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Ndio. 14 mpaka 16.
Okay, 14 mpaka 16. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu sasa wamenogewa biashara na limekuwa eneo kama la soko, na masuala ya ibada tena hayatiliwi maanani. Lakini unaweza ukasema okay, pengine miaka hiyo hapakuwa na pesa, kwamba walikuwa wanatoa wanyama kwa sababu hapakuwa na pesa. Pesa zilikuwepo. Pesa zilikuwepo. Na kama unataka ujue pesa zilikuwepo, ukisoma Luka sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Luka sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tutasoma hapo, andika tu tukimbizane angalau kwa muda uliobaki tuingie hapa kwenye zaka. Utakuta habari ya mama ambaye alitoa sadaka ya senti 2. Sawa? Sadaka ya senti 2. Maana yake hiyo pesa kwa wakati wa pesa zilikuwepo. Sio kwamba walikuwa wanatoa wanyama kwa sababu hakuna pesa. Pesa zilikuwepo. Na hapa sasa nataka unielewe kwa makini kwamba hapa tunazungumzia hizi sifa za sadaka ni za ibada. Sadaka aliyotoa yule mama au sadaka zilikuwa zikitolewa wakati wa ile ya mama wa senti 2 ilikuwa ni sadaka, lakini sio ya ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana pale zilihitajika pesa, lakini kuna mahali pesa zikutakiwa, walitakiwa wanyama au vitu au viumbe vyenye uhai. Kwa hiyo hapo tunatakiwa twende pamoja. Wakati wa ibada chenye uhai lazima kitumike. Na ndipo hapo Yesu alipokuja kuchukua nafasi yake na Kufisha au kukomesha vitu zile sadaka ya ibada kwa namna ya kutoa wenye uhai kwa yeye mwenyewe kutoa uhai wake.
Amina.
Lakini zile sadaka zingine zilizotolewa, kwa mfano wakati wa kutoa sadaka ya yule mama wa senti 2, hizo bado zipo hata leo. Na tukifika kwa mbele tutazidi kuzichambua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya. Sasa wacha tuingie kwenye hiki kipengele. Kwenye hiki kipengele cha aina za sadaka. Aina za sadaka. Aina za sadaka kwa mujibu wa Agano la Kale. Aina ya sadaka kwa mujibu wa Agano la Kale. Moja ya sadaka kwenye Agano la Kale ni sadaka ya zaka. Na sadaka ya zaka imekuwa kizungumkuti sana. Imekuwa kizungumkuti sana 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 sana. Sasa kabla hatujafika conclusion ya kujua ya kwamba je, ni sahihi au sio sahihi kutoa zaka kwa mujibu wa Agano Jipya, wacha tutiririke kwanza kwenye maandiko, halafu tutakwenda kutokezea huko mbele tutapata majibu ya kwamba je, zaka kama zaka tunatakiwa kuendelea kutoa kwenye Agano Jipya au hatutakiwi kutoa? Na kama hatutakiwi kutoa, je, tunatoa nini au tunatoa kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunapozungumza sadaka ya zaka, mahali pengine inafahamika kama fungu la kumi. Sawa? Fungu la kumi. Fungu la kumi au 10%. Sasa unapozungumza kwa habari ya fungu la kumi au 10% ni lazima kuwe na kitu fulani ambacho ndani yake ndipo una calculate au unatoa hiyo 10 kwenye hilo fungu zima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kwenye hiki kipengele hiki ndipo hasa nataka tujikite. Kwenye hicho kipengele ndipo napohitaji tujikite. Na baada ya kutoka hapo, nina imani tutakuwa tumepata kitu cha kutusaidia sisi pamoja na wenzetu wengine ambao tunaweza tukawasaidia kwenye jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay, yamkini utoaji fungu la kumi. Yamkini unatoaga fungu la kumi. Sawa? Okay, sasa hebu tusaidizane. Kwa mfano wewe tuashumu kwamba unatoaga fungu la kumi. Na unatoaga fungu la kumi la nini? Kwa sababu ukitoa fungu la kumi kuna kitu ambacho unatolea fungu la kumi, si ndio? Fungu la kumi huwa unatolea la nini? Mama Debora, hebu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Okay, ina maana kwamba kwa mfano kama ni mfanyakazi, mshahara wako tuseme ni 100,000. Sawa? Ni 100,000. Maana yake 10% yako kwenye 100,000 ni shilingi 10,000. Si ndio? Sawa. Lakini hapo hapo kwenye 100,000 kuipata 10,000 inaweza ikawa rahisi. Lakini tukirejea hapa kwenye 100,000, je, ni ile take home au ni ile gross? Kwa maana ya kwamba ukiwa na mshahara, kwa mfano labda wewe ni mwalimu, kuna pesa yamkini labda ni mshahara wako ni 100,000 huu, sawa? Kwenye hii 100,000 kuna makato ya NSSF, sijui ni asilimia ngapi, labda ni 5%. Kuna makato sijui ya chama cha walimu, labda ni 2%. Sijui kuna bima, Sijui una mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kodi ya serikali hapa inaingia. Sasa unajikuta mshahara wako unaopokea mwisho wa mwezi labda ni 70,000. Sasa je, hii 10% tunaikata kwenye 100, tunaikata kwenye 70,000? Tunaikata kwenye 100,000 au tunaikata kwenye 70,000? Tunaikata kwenye 100,000 au kwenye 70,000?
Huwa inakatwa kwenye 70.
Kwenye 70 ambayo ndio umeipokea. Sawa? Haya. Lakini hapa tuseme kuna NSSF. Ina maana NSSF imebaki huku. Si ndio? Unapokuja kupokea ile mshahara wako ile ya mwisho na umeshastaafu unaipata. Je, na yenyewe unaitolea au unaitolea? Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haya, huyu tuseme ni
Kazi.
mfanya kazi. Haya, tukija kwa mfanya biashara na yeye inakuwaje? Haya, tukija kwa mwenzangu mimi anayepiga mkaa kule, kwa mfano umeweka tanuru, si ndio? Tanuru kuweza kuliivisha labda umechukua siku 4. Kwenye hizo siku 4 labda tanuru hilo umeliivisha kwa siku 4 au siku 5 au wiki, na umepata labda 200,000 kwenye huo mzigo au mkaa ambao umechoma. Je, hiyo 10% ni unaikata kwenye 200,000? Kwenye 200,000, si ndio? Haya, sasa kama unaikata hapa, lakini kwenye huu mkaa kabla hujaipata 200,000 kuna pesa ambayo uliwalipa watu wa kukatia miti na kukupangia, walichukua 30,000. Pengine kijiji chenyewe kilikutoza kodi labda shilingi 5,000. Sasa hizo zinaenda wapi? Zinakatwa wapi? Okay, na tunapozungumza 10% ni ya chochote kile ambacho kinachoingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mama Debora, wewe kutoka hapa ibadani ukafika pale ukokota milioni 1, 10% ni shilingi ngapi? 100,000. Ukitoka hapa ukafika pale ukapewa mbuzi, 10% yake ni nini? Mguu mmoja. Au mbuzi yenyewe hujapewa au hujapata? Kwa nini pesa utolee lakini mbuzi usitolee? Bwana Sulemani, hebu saidia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Ninachotaka tu kuonyesha hapa, ukitafuta 10% kama zaka, ile zaka kamili huwezi ukaipata. Huwezi ukaipata. 10% ambayo unatakiwa uitoe kwa ukamilifu huwezi ukaipata. Piga hesabu zako zote, lakini 10% hiyo kamili huwezi ukaipata. Kwa mfano, nilitoa mfano kidogo wiki iliyopita kwamba mchungaji tulipoenda Shungubweni alipewa zawadi ya kuku, si ndio? Kwa hiyo amepewa zawadi. Okay, ina maana angepewa 100,000 angeweza kuitolea 10,000. Je, kuku anatoa bawa moja au yenyewe haitolei? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuja kusikia kwa habari ya kongwa zito, kongwa zito ambalo halibebeki, ni mazingira kama haya. Ni mazingira kama haya. Na naomba unisikilize kwa makini. Ninaomba unisikilize kwa makini na tuende vizuri kabisa. Alafu mwisho wa siku tutakuja tupata conclusion ya kwamba je, tunatakiwa kutoa zaka au hatutakiwi? Na kama hatutakiwi, kama kutoa tunatoaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo usianze kupata majibu ya kwamba kumbe zaka hatutakiwi kutoa, kumbe wewe usipate majibu kwanza, acha twende, alafu ikifika mwisho ndipo tutakapopata ile Jibu kamili. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna aina tatu za zaka. Kuna aina tatu za nini? Kuna aina tatu za zaka. Aina tatu za zaka, lakini kwa mujibu wa mafundisho mengi ya madhehebu mbalimbali huwa inazungumziwa aina moja tu ya zaka. Lakini pengine ni kwa sababu ya manufaa ya ile aina ya zaka ambayo inapigiwa debe sana. Aina ya kwanza ya zaka ni hii. Aina ya kwanza ni zaka ya Mlawi. Zaka ya Mlawi. Zaka ya Mlawi. Na hii zaka ya Mlawi tunaipata kwenye ile Hesabu sura ya 18 mstari wa 21 mpaka wa 24. Hesabu sura ya 18 ule mstari wa 21 mpaka wa 24.
Hesabu 18.
Ndio.
Hesabu 18 mstari wa
21 mpaka 24.
Mpaka 24. Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wa Israeli nitarudia. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni aina ya zaka ambayo inamhusu Mlawi. Ukisoma mstari wa 21 maandiko yanasema, na wana wa Lawi, na wana wa Lawi, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanatuambia kwamba hii zaka ni ya wana wa
Lawi.
Je, watumishi wa leo walio wengi wanaposema leta zaka inayotakiwa kuliwa na kuhani wa mahali hapo, je, huyo ni Mlawi? Kwa sababu nikisoma Biblia hapa inaniambia hii zaka ni ya wana wa Lawi, na huyu mtu anatumika kwenye hema la kukutania. Sasa wewe huyu ambaye anayesema kwamba anatakiwa ale zaka kama mtumishi kwenye agano hili, yeye anatumikia kwenye kuhani, anatumikia kwenye hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama lile hekalu, kwa maana hekalu kama halipo na hekalu ndio mimi mwenyewe, sasa yeye anatumika wapi ambapo anapotaka zaka yangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii ilikuwa ni zaka ambayo wanakula au inaingia kwa Walawi ambao kwa mujibu wa Mungu kwenye zile kabila 12 za taifa la Israeli, Ni kabila moja ambayo haikupewa urithi, na hii ni kabila ya Lawi ambayo wenyewe sasa maisha yao namna ya kuenenda hawakuwa na mashamba ya kulima, hawakuwa na vitu vingine vya kufanya isipokuwa kazi yao ni ya madhabahuni, na hiyo zaka ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya maisha yao yaende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta mtumishi wa leo anamiliki biashara kadhaa, anafanya shughuli hizi na hizi huku na huku, lakini pia na zaka za washirika anazitaka. Basi yani ni bora kwa wale watumishi ambao yeye moja kwa moja 100% ameamua hafanyi chochote, yeye anafanya kazi ya Mungu tu, ana kila sababu. Na kuna mahali Paulo anamzungumzia mtumishi wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hii ni aina mojawapo ambayo ilikuwa inaenda kwa Walawi. Kwa hiyo kama leo hii hakuna mtu ambaye ni wa kabila la Lawi, hii zaka haimuhusu. Kama ni Mdegereko, kama ni Mkurya, kama ni Msukuma, ni Muhaya na wala sio Mlawi, hii zaka haimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tena aina ya pili ya zaka. Aina ya pili ya zaka ni hapa, ni zaka ya kula mbele za Bwana. Zaka ya kula mbele za Bwana. Zaka ya kula mbele za Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 27. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka wa 27.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema, msile nyamafu yoyote, waweza kumpa mgeni aliye ndani ya malango yako ili apate kula, au kumliza mtu wa mataifa, kwa kuwa wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. 22 eh?
Ni Kumbukumbu la Torati hapo.
Kumbukumbu la Torati 14.
Kumbukumbu la Torati 14:22.
Okay, basi mimi nimeanzia 21, samahani.
Okay.
Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Sawa.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia itakuwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua kwa
Samarudia 24. Na njia ikiwa
na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno atakapochagua Bwana Mungu wako apaketishe jina lake. Hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote. Nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hapo ukiangalia mstari wa 26 ndipo kuna pointi inayobeba hiyo aina ya sadaka, ya sadaka aina ya zaka. Tumeona ya kwanza ile inaenda moja kwa moja hemani kwa Bwana ambapo Mlawi anahudumu. Lakini hii ya pili Sema tu muda sio rafiki, lakini ile ya pili ukisoma mstari wa 26, na zile fedha zitumie kwa chochote. Ina maana hapo ni zaka ambayo Mungu anataka uitoe kwa namna ya kuila wewe pamoja na familia yako, na kuna kusudi hapo la kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanatoka out na familia zao? Sasa mazingira kama hayo ya kutumia hii aina ya zaka. Mazingira kama hayo ndio ya kutumia aina hii ya zaka. Na kama unataka ujue kwamba ni tofauti na ile ya kwanza, soma, rudia mstari wa 26.
Nitasoma.
Sasa hapa anasema na zile fedha, kwa maana ya kwamba Mungu amekwambia utoke Bokomnemela na familia yako uende Zanzibari. Uweze ukabeba mbuzi na ng'ombe unasafiri nazo kwenda Zanzibari, baada yako utaziuza, unaenda na pesa kwa ajili ya kwenda Zanzibari pamoja na familia yako, si ndio? Sasa hebu tusome hapo. Tayari umeshauza ng'ombe na mbuzi, umebeba fedha, ukifika huko ununue unachotaka. Unataka ulojo eh? Unataka pweza, roho yako inataka nini? Hebu soma mstari wa 26.
Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako.
Komea hapa. Ule nani? Sio upeleke huku. Hii ya kwanza tayari umeshapeleka. Na hiyo ya kwanza inasisitizwa kwenye mstari wa 27 ya kwamba usimsahau yule wa kwanza ambaye ni Mlawi. Lakini hii ya pili ni ya kwako wewe na familia yako, ule wewe tena roho inachotaka, chipsi kuku au chipsi mayai, eh? Au unataka ubwabwa, unataka pilau. Bwana Yesu asifiwe. Ushakuona ile zaka? Ushakuisikia? Ah, ushakuisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nawe furahi tena wewe na nyumba yako, furahi wewe na nyumba yako. Na hii ina sababu. Sawa. Lakini hapo kuna kusudi. Ukisoma vizuri kwenye maandiko kuna pointi inayosema ili upate kujifunza kumcha Bwana daima. Ujifunze kumcha Bwana daima. Maana yake utatambua ya kwamba kule kutoka kwako na kwenda kula kwa roho inavyokutaka, aliyekupatia hicho kitu unaweza kufanya hivyo sio mwingine, ni Mungu. Na tumaini lako utazidi kumtumainia yeye, kwa sababu unaona kuna mazingira rafiki ambayo unaweza ukatoka out na familia yako na ukatumia kile ambacho Mungu amekubarikia. Lakini hapo tayari umeshafanya ile sehemu ya kwanza ya Mlawi, yeye ameshapata chake, lakini umepeleka wapi? Kule ambapo waliko Walawi ambao hawalimi wala hawana mashamba, sio Walawi ambao wako mtaani humu wanafanya shughuli zingine, alafu za kwetu wanazitaka. Hata za kwetu tutumie na familia zetu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ichukue hiyo. Kama unaona mimi nakudanganya, basi kasome Biblia sinayo, kama hauna kazime. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sasa twende aina ya tatu ya zaka. Aina ya tatu ya zaka. Hii ni zaka ya miaka mitatu. Zaka ya miaka mitatu. Zaka ya miaka mitatu. Zaka ya miaka mitatu. Na hii tunaipata tukiendelea kwenye huo mstari wa 28 na wa 29. Tunapata aina nyingine ya zaka hapo. Na hii ile direction, na kuna watu ambao wanahusika. Kwenye hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 3, sura ya 14.
Amina, nitasoma. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako, Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mume, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hapa tunaiona aina ya tatu ya zaka ambayo inahusisha watu wengine tofauti na vile vipengele viwili ambavyo tumeviona hapo. Hii ya miaka mitatu, maandiko yanasema kuanzia mstari wa 28, kila mwaka wa tatu, mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe. Anazidi kusisitiza ile aina ya kwanza ya zaka ile. Na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako, na wajane na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mikono wako uifanyayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamuona kuna mjane anaingia, kuna yatima anaingia, kuna mgeni anaingia, na watu wengine wanaingia kwenye aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii haiendi huku hekaluni. Kwa hiyo kuna hekaluni, kuna ya kwako na familia yako, na kuna ambayo unaweka kwa ajili ya wahitaji wengine. Na ndipo hapo sasa tunapokuja kwenye Agano Jipya, kwenye pale kutenda mema na kushirikiana vinakuja kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini havipo katika namna ya sheria. Wangapi tumepotezana? Wangapi tuko pamoja? Kuna wengine hajui kama tuko pamoja, tumepotezana yani.
Anaelea.
Na imani mwisho wa somo tutakuwa pamoja wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo unaposikia habari za zaka uwe na uelewa mpana.
Amen.
Uwe na uelewa mpana. Ni kwa nini hizi aina mbili za zaka hatuzielewi? Kuna wengine ndio leo tunazisikia hapa, yaani ni surprise. Yaani ndio leo surprise, lakini vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia na tunaishi nazo, tunaingia nazo kanisani, tunatoka nazo, tunazisoma. Lakini kwa sababu wanaotulea na kutufundisha wametukalia hapo kwenye hii ya kwanza kwa kuvutia kwao, ndio kila siku wanatufundisha hapo na kutuelekeza hapo na kutuelekeza hapo. Kwa nini na hizi na zenyewe wasituambie? Kwa sababu wana maslahi binafsi na hii ya kwanza, japo haiwahusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aha. Sasa natamani kipengele tukimalize, hata kama tutabakiza muda mfupi wa maombi, lakini angalau tusogee mahali. Kwa hiyo tumeona mahali hapo ya kwamba kuna zaka aina mbalimbali, sio ile tu moja ambayo wanaojiita na kujifanya Walawi wa leo wanaitaka kwetu. Nikifundisha somo hili ndani ya JCC nafundisha kwa uhuru kabisa, kwa sababu najua nilichofundisha ndicho kinachoishi hapa JCC. Na ndicho kitu sahihi.
Amina. Amina.
Na mimi nishasema kama ukinipatia nafasi ya kuhubiri madhabahuni mwako usinipangie cha kusema. Hata kama natoka madhabahuni mwako haunipi hata mkono, sawa, mimi kwa Mungu nimenawa. Hata kama usinikaribishe tena.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu wa mzee kiongozi anasema fanya nini sijui.
Amina.
Ana kama sehemu fulani sina bwato roda. Kwa hiyo ndani ya JCC wao anafundisha yani kwa kujimwaya mwaya kabisa.
Amina.
Hata kama mchunga kilikuwa hapa. Tunafundisha hivi hivi wala sipindishi. Kwa sababu kwanza ndio uhalisia, pili na ndio yanayotendeka hapa.
Amina.
Uwezo kumkuta chuku anachungulia kwenye nani kuna shilingi ngapi, wala hataki kujua na wala hana habari nazo. Na badala yake yeye ndo anatoa mfukoni mwake anaweka tena kwenye kapu.
Na ndio uhalisia ndio unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Agano Jipya kuna mstari mmoja ambao hawa wanaojifanya Walawi na kutaka zaka za kwetu na watu wengine wanautumia kwamba kwenye Agano Jipya pia tumeelekeza kutoa sadaka, kutoa zaka. Mathayo 23:23 inasemaje? Mathayo 23:23.
Mathayo 23:23. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Sawa.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Sawa. Hebu tuongeze na mtumishi wa Mungu Luka kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 ule mstari wa 42 akizungumzia habari hiyo hiyo.
Luka
Luka 11 mstari wa 42.
Biblia inasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili.
Sasa huyu ni Yesu anazungumza na watu gani? Mafarisayo na watu wengine, watu wa sheria, na hao ni watu ambao walikuwa wamewekwa kwa ajili ya kusimamia Torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Sasa hii ni hapo watu wanapokuja kuchanganya habari ya Agano Jipya na Agano la Kale, vinatofautiana wapi? Ukichukua Agano Jipya kwa mujibu wa mpangilio wa vitabu kwenye Biblia, utaiona haya maandiko yako kwenye Agano Jipya, si ndio? Lakini kama tumeshafundishana, tumeelewana ya kwamba Agano Jipya limeanzia wapi? Ni pale Goligota, wakati Yesu amekufa pale msalabani, na ndipo hapo Agano Jipya lilianzia. Sasa wakati huu ni wakati wa Agano la Kale, ni wakati wa Agano Jipya.
Agano Jipya.
Agano Jipya.
Wakati huu wakati wa Yesu akizungumza na hawa watu, ulikuwa ni wakati wa Agano Jipya au Agano la Kale?
Hapo wakati anaongea nao Agano Jipya bado,
Agano Jipya bado. Maana yake ni agano la Kale.
la Kale.
Kwa hiyo kama ni Agano la Kale, bado wanatimiza Torati na anawaelekeza, na wao ndio walimu na wao ndio wamepewa kusimamia hiyo Torati, ni lazima waitende na wasikomee tu kutoa hizo zako za mchicha na mnanaa na binzari, lakini pia na matendo mengine wayafanye.
Amina.
Lakini alikuwa hazungumzi na wana JCC, alikuwa hazungumzi na watu wa Boko Mnemela hapa, alikuwa anazungumza na wale wenye Torati yao. Kwa hiyo alikuwa hazungumzi na sisi, maana yake sisi hii haituhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Sasa hebu tumalizie na andiko ambalo watumishi wengi wanaitumia kama fimbo ya kututishia. Wanatumia kama fimbo ya kututishia. Ile Malaki 3:10. Malaki 3:10 wanatutishia na Malaki 3:10. Lakini sisi tutaianzia 8. Tutaianzia 8 mpaka 12. Halafu tuione hiyo vitisho vyao, vitisho kweli au vina kweli, vina uhalisia au namna gani? Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 12. Na hiyo 10 ipo ndani yake, tutaiona. Inasemaje?
Nitasoma.
Ndio.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi Mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Sawa.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote waiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama wewe hujawahi kutoa zaka iliyo kamili, maana yake umelaaniwa, si ndivyo? Na je, hiyo zaka kamili wewe unaitoa kweli? Maana yake kama ni zaka kamili, hakuna anaitoaga kweli, maana yake kama ni laana, wote tumelaaniwa. Na kama tumelaaniwa, hakuna kitakatifu kinachoingia mbinguni, maana yake wote sisi tunaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani ndivyo ilivyo. Kama kutoa zaka kamili tumemwibia Mungu, na hata hatutoi zaka kamili, na kama tumemwibia Mungu kutotoa zaka kamili, maana yake mbingu haituhusu, sisi tunakwenda motoni. Sasa na ndio hapo sasa tunapokuja kung'amua kwa neema ya Mungu kupitia hili somo kwamba hivyo ni vitisho vya kututisha, tupeleke zaka alafu iwe kwa matumizi yao wanaotaka wenyewe. Na ndio hao wachungaji au watumishi wa mshahara, hili eneo ndio wanalipendaga hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa ukisoma ule mstari wa 9 unasemaje?
Anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Sawa. Sawa. Taifa hili lote. Taifa gani?
Israeli,
Israeli. Sisi ni wapi?
Tanzania.
Sisi ni Tanzania. Hapa nazungumza taifa gani? Okay, kwa kumbe sisi si haituhusu. Sisi haituhusu hii. Kwa hiyo anazungumza na habari za kulaani na watu gani? Sio sisi. Au nani Mwisraeli? Labda tuambizane vizuri. Au kuna Mwisraeli huko ndani? Sisi sio Waisraeli. Okay, kwa hiyo hii habari hii sisi haituhusu. Japo kuna kitu cha kujifunza. Tunaelewana? Kuna kitu cha kujifunza, lakini hii habari haituhusu sisi, lakini kuna kitu cha kujifunza kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wako alikwambia utalaaniwa kwa kumwibia Mungu zaka. Wewe mwambie tu aseme kama unga umepeleka nyumbani, aseme tu anyoshe maelezo, sio kukutishia habari za kulaaniwa. Lakini hapo hapo ukiangalia mstari wa 10
Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
inasemaje? Sawa.
Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Okay. Sasa hapa Mungu anasema leteni zaka kamili wapi?
Ghalani.
Ghalani. Sasa huyu anayetuambia tulete zaka kamili ghala kwa wapi? Ya kuonyeshe tupeleke kwenye ghala. Ghala si mahali pa kuhifadhia. Na zaka tumesoma kwa namna tunapoenda ibadani tunaenda na sadaka, tunaenda na vitu vyenye uhai. Hatuendi na silver au noti mfukoni. Tunaenda ibadani, tunaenda na vitu vyenye uhai kama anataka kwa mujibu wa maelezo haya yanatuambia tuende na vitu vyenye uhai na sio kupeleka noti za 10,000 10,000. Lakini Mungu anasema tupeleke wapi? Ghalani.
Ghalani.
Na ghala lilikuwepo ghala kweli, kwa sababu makuhani walikuwa pale kwa ajili ya kufanya shughuli na mambo ya ibada, wanaishi pale. Kuna ghala kuhifadhia vyakula, kuna zizi la ng'ombe, makondoo, manini.
Sasa ghala liko wapi? Sasa tuonyeshe sasa, tupeleke hizo ng'ombe na mbuzi humo. Yesu anajifanya Mlawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na hapa Mungu anasema kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ni nani anazungumza?
Mungu.
Huyu sio mchungaji ujue. Huyu ni Mungu anazungumza, Mungu anazungumza Mungu mwenyewe. Sasa huyu mchungaji au mtumishi anatuambia tupeleke nyumbani kwa Mungu. Sasa asibadilishe maelezo na kutuambia nyumbani kwake. Hapa anatuambia ni Mungu. Kwa hiyo tuonyeshe nyumba ya Mungu ambapo tunatakiwa tupeleke, na wala sio nyumbani kwa mchungaji wala nyumbani kwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ukiambiwa upeleke zaka, mwambie kuonyeshe ghala na hiyo nyumba ya Mungu na sikuonyeshe nyumbani kwake. Maelezo yanasema kwamba nyumbani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye hili wachungaji wa mshahara wasikosee wakaniita huko hapo, nikawa nikabarukia hapo nikachafua hali ya hewa. Lakini tukisoma mstari wa 12, mstari wa 12 unasema,
Anasema na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Sasa hao mataifa yote ni yapi? Si ndio akina sisi huko ambao sio Waisraeli? Si ndio? Maana yake kwa kutimiza hili kwa agano la kale, Waisraeli na wale watu wanaofanya haya maelekezo, sisi watu wa Tanzania, wa Kenya na Waganda tutaiona Israeli kwamba ni taifa ambalo ni la Mungu na watu wake wamenemeka kweli.
Barikiwa.
Sasa wakina sisi tusijifanye Walawi na kubadilisha mambo na kujifanya sisi ndio hiyo haikai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa ichukue kwa muktadha huo, na tutakapokuja pengine kwa kipindi kinachokuja tuje tusawazishe sasa kwamba katika agano hili tunatakiwa tutembeeje. Haina maana kwamba tuwache wachungaji zetu walale njaa. Hatuna maana tuwache watumishi waathirike na kuaibika. Hatuna maana ya kwamba tuache kutoa sadaka na zile bahasha nyekundu tuzifute hapa. Sawa? Tuelewane vizuri. Hizo nyekundu zinakuwepo tena, tutaziongeza na idadi zile nyingi zaidi.
Amina.
Sawa?
Amina.
Lakini ni katika mlengo na mtazamo upi? Sasa hapo ndipo pakuja kukaa na kuelekezana vizuri, ili kusudi mtu anapotoa atoe kwa kujua na kwa kupenda, na yale matokeo ya kubarikiwa mpaka kumwagikiwa kusiwepo nafasi ya kuweza kunanii, yani itokee sasa hapo iwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa leo tutakomea hapo, ila usikose wiki inayokuja tuje kuanza sasa kujua kwamba je, kwa sisi hapa tunatakiwa tuenende kwa namna gani? Na Mungu akubariki sana. Tuombe kwa kipindi tunapoingia kwenye maombi kwa muda mfupi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako jioni ya leo, na kile ambacho umekipanda ndani yetu endelea kukimeng'enya kiweze kueleweka kiufasaha kwa namna ambavyo unavyotaka tuweze kukujua. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Basi nimkaribishe mama.